Na jambo la pili ambalo tulitoa vile vile katika ibara hii ya huyu mchawi kumwambia mfalme nitafutie kijana mimi nipate kumfundisha, ni hapa huyu mchawi aliposema fab'ath ilayya ghulaman. Inafaa tujiulize hili swali muhimu. Huyu mchawi kwa nini akachagua hasa ghulam? Ghulam katika lugha ya Kiarabu huwa as-sabiyyu alladhi qaraba al-hulm, ni yule kijana mdogo ambaye amefikia kubaleghe, aitwa ghulam, hajabaleghe bado. Kwa hivyo huyo ni kijana mdogo, umri wake mara nyingi unakuwa takriban baina ya miaka 10, 11, 12, 13 au 14, anaitwa ghulam. Sahir hakumwambia mfalme fab'ath ilayya ahadan, nitafutie mtu yoyote, aletewe mtu mzima miaka 30, miaka 40, la, akachagua hasa tahdid, akasema fab'ath ilayya man ghulam, kwa sababu hii fia ya ghulam, sababu ghulam yuko katika marhala ambayo wanazuoni wa ilmu nafs wanaita marhalatu at-tamyiz ma qabla al-bulugh, marhala ya tamyiz kabla ya kuingia katika marhala ya bulugh. Marhala hii ndiyo marhala ya bidayatu an-nudj al-aqli, marhala ya akili kuanza kuiva, marhala ya akili kuanza kufunguka. Na maana ya kusema kuwa ni marhala ya akili kuanza kufunguka, wanazuoni wa ilmu nafs wa psychology wanasema ndiyo marhala aham marhalati taqabbul al-ilm al-maqsud, ni marhala ya kwanza ya kuanza kupokea elimu inayokusudiwa. Elimu hii inaanza katika marhala tamyiz, kuanzia umri wa miaka, wanazuoni hasa tahdidan wanasema kuanzia umri wa miaka 7 inaanza marhala ya mtoto kuanza kupata ilmu ambayo inaitwa al-ilmu al-maqsud, elimu inayokusudiwa. Unachokifanya mtoto anatafsiri. Ndipo marhala hii, kama una mtoto wako nyumbani, anaanza kukuuliza maswali, baba kwa nini? Ukianza kumsikia mtoto anakuuliza baba kwa nini, ujue ameingia katika marhala ya akili yake imeanza kufunguka. Sasa anaanza kutafuta tafsiri. Si marhala ya kuambiwa na kukubali. Haya mwanangu, hii bahari ni mate ya ng'ombe. Akiwa umri wa miaka miwili mitatu, no, mate ya ng'ombe, mate ya ng'ombe. Ni mkojo wa ndovu, mkojo wa ndovu, umekubali. Ukimwambia maneno hayo miaka 7, atakwambia ndovu alikojoa lini baharini? Lini? Na kwa nini alikojoa ndovu baharini? Atakuuliza maswali. Kwa nini baba hii hivi, na hii kwa nini hivi, na hii kwa nini hivi? Asli ya kutaja maneno haya kwa kirefu ni kwa sababu ya umuhimu na hatari ya marhala hii. Na huyu mchawi maneno haya aliyajua. Sasa akimpata kijana ghulam, anaweza, kwa sababu atampata kijana huyo akiwa ni ghulam, akili yake inafunguka sasa, ndipo wakati huo ataweza kumjaza elimu ya uchawi. Marhalatu taqabbul lililm almaqsud. Sababu lao atampata akiwa na umri wa miaka 30 na miaka 40 itakuwa ngumu, atashindana naye. Mengine atayachukua, mwingine atamwambia haya maneno yote ya urongo, kwenda zako. Lakini pale akimpata umri wa miaka mdogo, ataweza kumchonga na kumtengeneza vile anavyotaka. Maana maneno haya ikhwan, wanazuoni wanasema hii ni kuonesha kwamba hali hii ya watu wa batil bado inaendelea mpaka leo. Na ndio maana wakasema, wanaendelea kusema wanazuoni, na ndio maana unakuta leo ahlul batil katika yale mambo yao ya upotofu na yale mambo yao ya dhalal, wanapoyatengeneza na kuyaunda na kuyajenga na kuyapanga katika maisha yao na kuyatoa kuwapa watu katika ulimwengu huu wa leo, mengi katika haya mambo ya upotofu ya ikhwan yamelengwa katika hii fia, yamelengwa kuletwa au kufikishiwa Mtoto mdogo umri wake miaka 12 mpaka 14. Mengi katika mambo ya upotofu 90%, asilimia 90 au kuendelea au mpaka asilimia 99. Kwa sababu ndio umri ambao ni rahisi kumpoteza mtu na kumtia katika upotofu moja kwa moja, na akianza kupotoka hapo huko mbele inakuwa ni vigumu sana kwenda kumrekebisha. Leo tuangalie mujtamaa wetu wa Kiislamu ndani ya majumba na katika mitaa na sehemu mbalimbali. Kuna mambo mangapi ambayo wameyapanga aadaul Islam na wameyapanga watu wa batil ndani ya majumba yetu, yameingia mpaka ndani ya majumba. Lakini alfi'a almustahdafa hiya fi'atun nashi'a, wale wadogo, vijana wadogo leo ndani ya majumba kuna al'ab alkompyuta, al'ab elektronia, kuna ma PlayStation. Na PlayStation hadith wala haraj, taja ndani yake mambo mengi ya upotofu ambayo baba mwenyewe hayajui. Wewe umeona mtoto wako yuacheza pale, nini hii mtoto wangu? Akwambia hii PlayStation. Ah, wewe enda zako, hujui PlayStation nini. Lakini mangapi kupitia kwa ile PlayStation mtoto wako pale amejifundisha, ameharibiwa akida, anachochewa katika iman, anaoneshwa picha ambazo ni mbovu, picha ambazo hafai kuziona, anapewa risala pale, anafundishwa namna ya kuiba katika PlayStation, afundishwa namna ya kuiba benki, afundishwa namna ya kuvunja sheria, afundishwa namna ya kupigana na askari katika PlayStation. Ile PlayStation pale kuna vidude fulani, akivibofya namna hii gari yake inakwenda inagonga gari ya askari. Anaingia anakwenda anabeba bunduki, aingia. Ni kweli maneno hayo, si kweli ikhwan? Ndio PlayStation hiyo. Wewe kama baba umeinunua wiki iliyopita hujui nini, hiyo ndio PlayStation. Fi'a nashia ghulam fab'ath ilayya ghulaman. Ukimwona baba sasa mtu mzima na nywele nyeupe na ndevu acheza PlayStation, sasa hayo maneno mengine, hayo maneno mengine kabisa mimi hata sitaki kuyazungumzia. Baba mzima nyinyi mshaona, so mimi pia nishaona vile vidude vile ambavyo wametengezewa watoto, wamekusudiwa hasa watoto, target ni watoto wadogo. Ghulam fab'ath ilayya ghulaman ndio target, lakini wamekwenda mpaka watu wazima, wazee, waume kwa wake, akaa hivi, mara wamsikia piga kelele, ah, nini, ankosa goli, baba mzima. Nuwasil baada al-adhan inshallah.